Hicho kinamaanisha kwamba tayari kumekwisha kukucha. Nikusalimu msikilizaji wangu, habari ya asubuhi, umeamkaje na unaendeleaje? Hongera kuweza kupata nafasi ya kuweza kuiona siku nzima ya leo. Nikushukuru sana, asante kwa kuendelea kunifuatilia mfululizo mzima wa simulizi mbalimbali ambazo tumeendelea kuwa nazo hapa. Nafikiri leo Mungu ametupa neema tena, tunaenda kuanza stori yetu mpya inayomhusu Jonathan. Hivyo basi natumaini utaenda kujifunza, utaenda kuelewa kwamba Jonathan amepitia maisha gani ambayo mpaka imepelekea sisi na leo tuweze kuyasikiliza na tuweze kujifunza zaidi. Ni matumaini yangu kwamba utaenda kujifunza, utaenda kuelewa, na wewe pia utapata kitu cha kujifunza. Kama sio wewe, basi utapata kitu cha kumfundisha jirani yako kwamba hakika kuna mahali tunapita kwenye maisha yanakuwa ni maisha magumu sana. Hivyo kaa tayari tuweze kusikiliza mfululizo mzima wa stori ya Jonathan. Hivyo basi ninarejea. Jonathan ni kijana wa Kitanzania ambaye amezaliwa mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Songea vijijini. Jonathan ni mtoto wa mwisho kuzaliwa kwa familia ya watoto 6, na yeye akibahatika kuwa mtoto wa kiume pekee katika familia ya watoto hao. Hivyo alikuwa na kina dada watano. Jonathan anatueleza kwamba alipoanza kujielewa, basi anaambiwa kwamba baada ya kuzaliwa kwake wazazi wake walifurahi sana kwamba kwa hakika tumepata mtoto wa kiume, kwa sababu kwa tamaduni za ukoo wao mtoto wa kiume akizaliwa katika familia basi huwa anaonekana kuwa ni mtoto anayekuja na bahati. Jonathan anasema umri ulipomsogea, alipoanza kujitambua kwa yeye ni nani, alikuwa ana umri wa miaka 7. Jonathan anatueleza kuwa alipata bahati ya kwenda shule kuanza darasa la kwanza, kwa sababu dada zake hakuna ambaye alikuwa amebahatika kwenda shule. Hivyo alikuwa kama ni ufunguo wa watoto wengine kwenda shule. Jonathan anatueleza baada ya kuanza shule, siku ya kwanza alifurahi sana, lakini siku ya pili, siku ya tatu na siku ya nne. Siku ya nne aliendelea kupata marafiki tofauti na marafiki ambao alikuwa amewazoea kutoka nyumbani. Kuna rafiki mmoja ambaye nilimpata. Rafiki huyo alikuwa ni mcheshi, japo umri tulikuwa tunafanana. Rafiki huyu alikuwa ni mwongeaji kuliko mimi, na kwa rafiki huyu kwa hakika nilikuwa najifunza mengi, pamoja na kwamba akili yake darasani Haikuwa ni nzuri sana, lakini alikuwa ni rafiki mmoja ambaye hapendi nionewe, hapendi niteseke. Hata kama akiona naonewa, basi huja kwa haraka sana na kunisaidia. Jonathan anatuambia siku moja akiwa anatoka shule, wakiwa wameongozana na Lucas, walikuwa wakivuka barabara. Sasa yeye hakuangalia upande mwingine. Anasema walipokuwa wamefika hatua ya kivuko, wanavuka tu, kumbe upande wa pili kulikuwa na gari kubwa lililokuwa limebeba mchanga. Basi alikuja kushtushwa yuko kwenye mtaro, lakini alihisi kama kuna kitu kimempiga mgongoni. Anakuja kushtuka yupo pembeni kabisa kwenye mtaro, alafu anajisikia maumivu makali ya mgongo. Alipoamka anajiuliza kuna nini? Basi Lucas akamwambia, ulitaka kugongwa na gari, hivyo nikakukanyaga mgongoni ukaangukia mtaroni, lile gari likawa limeshindwa kukugonga. Jonathan anasema nilimtazama sana Lucas, kwa hakika nilijisikia sana uoga. Nikarudi nikafikishwa tulipotoka hapo, tukaenda mpaka nyumbani, akawaelezea wazazi wangu. Baba yangu akaniambia, mwanangu, jitahidi kuwa makini, kumbuka uko peke yako, wewe ndiye ninayekutegemea. Kwa jitahidi sana mwanangu, usije ukahatarisha maisha yako. Jonathan anasema baba aliongea kwa uchungu, mama akiwa analia tu, mama akiwa analia. Basi usiku wa siku hiyo ulipita, hatimaye kukakucha. Kama kawaida nikafanya maandalizi kwanza kwenda shule. Siku hiyo nilipofika shule nilikuwa mnyonge sana, kwa sababu Lucas siku hiyo hakuja, na nikategemea kwamba hatakuja kweli, lakini kwa bahati nikashangaa huyo ametokeza na akaniambia, I say, Jonathan, pole bwana, umeamkaje? Nikamwambia bwana, mimi nimeamka vizuri. Unaendeleaje na pale ulipojigonga? Nikamwambia kwa kweli naendelea vizuri. Basi tukaendelea. Sasa baada ya muda wa mapumziko, Lucas akaniambia, Jonathan, leo kuna mahali nitakupitisha, mahali ambapo hujawahi kupaona, ukaangalie vitu ambavyo hujawahi kuviona. Jonathan akawa na shauku sana muda uweze kufika wa kurudi nyumbani ili aweze kuona maajabu ambayo Lucas ndugu yake ameweza kumuonyesha, kumwelekeza. Basi Jonathan anajiuliza, ni wapi tutakapoenda? Nitampitisha wapi? Atanipitisha wapi Lucas? Na kwa nini Lucas ni mcheshi kuliko yeye? Na kwa nini Lucas anaonekana ana mambo mengi anayoyajua ikiwa umri wanafanana? Basi msikilizaji wangu, tukutane kesho, utapata kujua kwamba ni mazingira gani yaliyomkuta Jonathan na ni nini ambacho Lucas amemwambia atamuonyesha. Tukutane kesho wasaa na wakati kama huu, tutapata kuelewa kwamba Jonathani nini aliweza kukiona cha kustaajabisha? Nikutakie usikilizaji mwema wa hatua inayofuata. Asante sana, barikiwa.
Tulikotoka ni mbali, tukitazama nyuma, asingekuwa Bwana tusingefika hapa. Yale tuliyoyapitia hayakutuacha tulivyo,